Nami ipo siku nitaondoka, hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku walipo wanapata shida, mi kila siku nafanya ibada.
Kikwalala kikwalala.
Oya oya.
Kikwalala kikwalala.
Oya oya.
Kikwalala kikwalala.
Oya oya.
Kikwalala kikwalala.
Oya oya.
Wachawi wanawanga leo.
Oya oya.
Wanga na wanga leo.
Oya oya.
Wanga tunawanga leo.
Oya oya.
Kikwalala kikwalala.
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 Oya oya.
Kikwa.
Kikwa mkuu.
Kikwa.
Kikwa mkuu.
Kikwa.
Kikwa mkuu.
Tumekutana leo sababu ya jambo kubwa lililokuwa mbele yetu. Kila mmoja anamuona Nazrati mbele yetu. Nafikiri mnakumbuka nilimtuma kazi maalum, lakini imekuwa na ugumu mkubwa. Yule mtu anakuja na kaingia tayari kijijini, yupo kijiji cha jirani. Kesho ataingia aima kesho kutwa kijijini kwetu. Sasa kama mlivyojua, akifika hapa na kuonana na mwanao, sisi tumekwisha. Je, nani yupo tayari kuangamia?
Hatupo tayari mkuu, uchawi damuni.
Sasa yule anatakiwa arudie njiani. Sawa
Sawa mkuu.
Naomba uzembe usiwepo katika hili.
Sawa mkuu.
Kikwalala kikwalala.
Oya oya.
Kikwalala kikwalala.
Oya oya.
Kikwalala kikwalala.
Oya oya.
Kikwalala kikwalala.
Oya oya.
Wachawi tunawanga leo.
Oya oya.
Wanga tunawanga leo.
Oya oya.
Kikwalala kikwalala.
Oya oya.
Kikwalala kikwalala.
Oya oya.
Kikwa.
Kikwa mkuu.
Kikwa.
Kikwa mkuu.
Nazrat, sitaki tena uzembe. Hakikisha wewe na wenzio mnashinda.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Alafu mkuu, ule mchanga ule mtoto nimeshaupata.
Vizuri Kikokwa, nipatie huo mchanga. Kazi nzuri sana.
Mkuu, sijauona.
Nyamazeni.
Mkuu, nilikwambia hii kazi unipe mimi. Unaona aliyotokea?
Nyamazeni.
Kama mkuu alivyosema, tusilete uzembe kwenye kazi. Sawa ndugu zangu?
Sawa.
Sawa.
Mlango uko vile vile kama nilivyouacha jana. Kweli uchawi upo. Ah! Ah! Mimi Ashoki wa kulazwa nje. Da! Kweli uchawi upo. Ila sawa. Macho macho, tutajuana.
Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia.
Mwamba ameyumba sana.
Mazaga nayo yeye, ila cha ajabu mpaka sasa hajatokea maskani.
Kusema kweli kazingua, au atakuwa kagailisha nini?
Jana nilisema tuwe serious. Ona saa anavyosumbua na sijui kaenda wapi. Anazingua mno.
Sema nini, tutamchana tukionana naye.
Ha, mwanangu noma.
Oya wanangu, sio poa kabisa.
Kwa hiyo tunafanyeje?
Oa, mimi sielewi ujue. Yaani huwezi amini, mimi sielewi mpaka dakika hii. Nachokiona mimi ni mapicha picha. Sitaki hata kusimulia.
Oya, usichukulie poa. Umeona ule mlango? Tokea jana nilivyokomea. Oya, sio poa. Umeona? Nilikuwa zangu geto nimelala. Oya, nakuja kujikuta nipo juu ya mti. Usichukulie poa. Ikichwa kishakuwa beti nyekundu wanangu. Sielewi.
Ona maanisha au? Oa askari wangu, oya, anamaanisha mwanangu. Mlango umepigwa pini kwa ndani mwanangu. Yaani kama vile mwanangu. Hapo inatoka maamuzi ya kiume, mlango unavunjwa au uvunjwe?
Uvunjwe mwanangu, au sio? Oa, mi ndo Bucheka, sinaga kazi mbovu. Hili linaisha tu.
Vipi sasa kuhusu mizigo?
Oya, mzigo upo, lakini niacheni, siko sawa. Msichukulie poa varangati la jana.
Mimi najua uko sawa mwanangu, kwa vile bado hujawaka. Zingatia basi mwanangu, au vipi?
Wanangu sikieni, tuingie ndani tutoe msokoto tuvute. Vichwa vikae sawa. Au mnasemaje?
Hapo respect. Oya, macho macho.
Mbona umenijia hivyo? Vipi? Kulikoni?
Nina shida, nahitaji unisaidie.
Kabla hujasema shida yako, nilishakuonya mara ngapi kuwa ukija kwangu sitaki uje hivyo. Huna miguu?
Nisamehe kiongozi wangu.
Shida yako?
Nahisi jahazi langu linaenda kuzama.
Nafikiri ndio uliyoyataka. Nilikwambia nini kabla mwanao hajaondoka?
Mkuu, mbona ghafla kuna nini?
Unachokifikiria kibadilishe.
Kitu gani hicho mkuu wangu?
Unayetaka kumtuma usimtume, badilisha mtu.
Kwa nini mkuu?
Kwa sababu ya ushindi. Unayetaka kumtuma hatofanikiwa.
Lakini nampa uzoefu, kwa hiyo namfunza mengi.
Oh, upo kwa ajili ya mafunzo au kwa ajili ya ushindi? Sawa, kila la kheri.
Mengine ya kupita, mimi ndo najua la kufanya.
Nimekupa ukuu kwa sababu sitaki watu wajue mimi ni nani. Au unataka nikunyang'anye ukuu wangu? Kwa nini unafanya vitu unishirikishi?
Ni kweli, nisamehe. Naomba nisaidie.
Hata mimi umenikumbuka kwa sababu ya shida zako. Mfano jana uliitisha kikao, uliniambia naomba uondoke, nitafikiria jinsi gani ya kukusaidia.
Asante, ila usiniache mwenyewe.
Leo ni siku tofauti na siku nyingine, siku ambayo tunatarajia kupokea mgeni.
Mkuu, ni mgeni gani huyo ambaye unasema leo tunampokea?
Msiwe na wasi, na ndiyo mkuu wa nafasi hii. Tuimbe ili kumpokea mkuu.
Kikwalala kikwalala. Oya oya. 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 Kikwalala kikwalala. Oya.
Vijana wangu, huyu ndio mkuu wetu wa wachawi.
Kikwa.
Kikwa mkuu.
Kikwa.
Kikwa mkuu.
Kikwa.
Kikwa mkuu.
Leo nimekuja, sio mzungumzaji sana, mpaka nimefika hapa ili muje munifahamu, na yote kwa sababu haya yanaendelea ya kizembe sana. Sasa basi, naomba munisikilize kwa makini sana, ni faida ya kwenu na ya kwangu pia. Yule mtoto mnayemuona sio wa kawaida kama mnavyofikiria, na kama mtaendelea kuwa wazembe, basi mtakufa ama tutakufa. Na huyo baba yake mnayekaa kuzungumzia kila siku ameshafika hapa kijijini. Naona mmekuwa wazembe kiasi cha juu sana. Sasa basi, ninatoa siku 6 tu, kila kitu kiende sawa sawa.
Sawa sawa mkuu.
Na kama mtaendelea hivi, nitaonyesheni upande wangu wa pili. Endeleeni na kikao. Nawatakia kila la heri.
Mguu huu ulikuwa wa kwako.
Kuna jipya au?
Ndiyo.
Sasa hizi naelekea porini kwenda kuchimba dawa. Kuna mtu aenda kumpelekea. Sasa sijui utaniambia baadaye au utaniambia hapa hapa.
Vizuri, tuongee hapa hapa.
Sawa, nakusikiliza.
Kabla sijaondoka mjini, kuna kazi nataka unifanyie. Maana jana usiku kuna simu nilipigiwa, imenivuruga sana.
Imekwambia nini?
Pale kazini kwangu ninapofanyia kazi, kuna mtu anataka agewe nafasi yangu.
Nalijua hilo. Na anayefanya hivyo ni mtu wako wa karibu sana pale ofisini.
Kwa hiyo
Nilishawahi kukuambia kazi yako, acha kazi ufanye kazi. Vipi, upo tayari tufanye kazi?
Kwa hili nipo tayari kwa lolote.
Sawa, basi uje baadaye, baada ya jua kuzama.
Basi sawa, mimi naelekea nyumbani.
Oh, na, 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 na. Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku walipo wanapata shida. Mimi kila siku nafanya ibada. Kazini ni changamoto, nyumbani ni pazito, haya mapenzi yananipa joto. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia.